Tunafahamu kulikuwa kuna mkutano na kamati ya fedha, kamati ya bajeti ya Bunge. Walitangaza kwamba wadau waje watoe maoni, na sisi mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, Baraza la NaCoNGO pamoja na taasisi zingine zinazosimamia NGO tumekuwa tukifanyia kazi eneo la kodi kwa muda mrefu sana kwa asasi za kiraia au mashirika yasiyojiendesha kwa kutengeneza faida au kwa kugawiana faida kutokana na kazi wanazozifanya. Lakini kwenye maboresho haya sasa ya sheria za fedha mwaka 2024 tumeona kwenye ile sura ya 10 kwenye ile mswada ule wameleta maboresho ya sheria yetu ya kodi. Sheria yetu ya kodi wameleta maboresho wakitaka ile sheria ya kodi ya mapato ya sura ya 332 kwenye kifungu cha 64 ambacho kinafafanua au kinatoa tafsiri ya shirika linalojiendesha kwa hisani ni lipi, yani charitable organization ni ipi. Tunashukuru kwamba huko nyuma tumefanya mapendekezo mengi sana kwamba tafsiri ya charitable organization au shirika la kihisani iweze kubadilishwa na iweze kujumuisha makundi yote, haya maeneo yote ambayo asasi za kiraia zimekuwa tukifanyia kazi. Tumeandika mapendekezo tukatoa hata na mfano wa tafsiri hiyo iweje. Lakini tunashukuru kwanza, shukrani zetu tunazipeleka kwa Wizara ya Fedha na wadau wengine wote katika serikali, walau pamoja na kwamba hawajaleta mapendekezo kama vile tulivyokuwa tunataka, lakini wameongeza mambo mawili makubwa kwenye tafsiri hiyo. Wameongeza neno afya, lakini maeneo ya afya yanayofanyia kazi, lakini pia maeneo ya mazingira, masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na maeneo yote, kwamba ni maeneo ambayo mashirika yakifanya kazi katika maeneo hayo yatatambulika kama ni mashirika yanayofanya kazi kwa hisani, charitable. Kwa hiyo maana yake hawatapaswa kujikuta wanasongwa songwa na kodi nyingi. Hilo la kwanza, tunashukuru kwamba walau hata hayo mawili kwa mswada huu wa sasa hivi tumeyaona yapo. Hilo jambo la kwanza. Sasa sisi tukaenda mbali zaidi tukasema sisi tunadhani bado mapendekezo haya ya mswada huu yanahitaji kwenda kwa mapana zaidi. Yanahitaji kwenda kwa mapana zaidi kwa sababu bado ile tafsiri ya charitable organization au tafsiri ya shirika la kihisani bado haitakaa vizuri kwa kuongeza tu maeneo mawili, kwa sababu tunahitaji kuweka makundi yote yanayotoa msaada wa sheria, yanayolinda haki za binadamu, yanayofanya masuala ya utawala bora, yanayotoa masuala ya elimu, masuala mengine yote tu katika taifa. Tunajua, tunafahamu sekta ya sasa za kiraia imejikita katika maeneo mengi sana. Rasilimali tunazotafuta kwa wahisani kuja kusaidia Watanzania katika maeneo mbalimbali ni nyingi sana na zinakwenda kuwasaidia wananchi. Sasa hatutaki hayo maeneo mengine yasahaulike. Kama tumeweza kuongeza mazingira, tumeweza kuongeza afya kwenye kutafsiri kwamba kwa nini shirika linaitwa la kihisani, sisi tunadhani basi tunapaswa kwenda pengine mbali zaidi, na tukapendekeza sasa pendekezo kwamba tafsiri ya shirika la kihisani iweje, tafsiri ya shirika la kihisani iweje. Na nitaomba nianze kwa lugha ya Kiingereza alafu nitakuja kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu lugha ya Kiingereza kidogo huenda ikawa inaeleweka zaidi kutokana na mambo mengi kidogo tafsiri hizi zina nani. Kwanza kabisa, charitable organization is a type of voluntary group of individual organization or registered as non-profit sharing established to achieve objectives that benefit the public, a significant segment of the public, that benefit a significant segment of the public, or focusing on addressing welfare of the community, including providing various social, economic, educational, legal, health, cultural, and environmental humanitarian needs, as well as promoting human rights, good governance, social accountability, providing legal aid to the public. Charitable organizations are recognized by their commitment to solicit resources within and outside the country, or using their own resources and effort to improve the well-being and individual communities without generating profit or sharing profit for their own gain. So this is what we actually tunacho propose kwamba definition hii na iko hii definition iko kwa mujibu hata wa sheria zetu za NGO. Definition iliyotolewa kuhusu NGO ni nini? Actually maneno mengi tumeyaweka huku, sababu inatokana pia na sheria yetu ya NGO. Sasa kwa Kiswahili tunasema kwamba shirika la kihisani ni aina ya kikundi cha hiari au watu binafsi au mashirika Yaliyosajiliwa kama taasisi zisizofanya faida au zisizo gawiana faida kwa malengo ya kunufaisha umma au sehemu kubwa ya jamii, hasa kwa katika kujikita kushughulikia ustawi wa jamii, ikiwa ni pamoja na kutoa huduma mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kielimu, kisheria, kitamaduni, kimazingira na haki za binadamu, pamoja na kukuza masuala yote ya utawala bora na kutoa msaada wa kisheria. Mashirika ya hisani yanatambuliwa kwa kujitolea kwao katika kuomba rasilimali ndani na nje, wakati mwingine kutoa muda wao kwa lengo la kutaka kustawisha jamii. Na hii ndio kazi ambayo tumekuwa tukifanya miaka yote kama taifa, kama asasi za kiraia. Fedha zinazokuja za wahisani zingine zinakwenda kwa serikali, zingine zinakuja kwetu. Sasa zile zinazokwenda kwa serikali hazipigwi kodi, lakini zile zinazokuja kwetu zinataka kwenda kupelekwa kwenye kodi. Na kazi ndio ile ile tunafanya. Inawezekana shirika leo la huyu likapata kujenga zahanati na serikali ikapata hela kujenga zahanati. Sasa huyu asipokuwa makini anaweza kujikuta hiyo hela ya kujenga zahanati inaweza kapigwa kodi. Na ndio maana tunasema sisi kama asasi za kiraia, sisi ni maagent, sisi ni wadau wa TRA, tunaosaidia mamlaka yetu ya mapato kukusanya kodi. Kodi ambazo tutazilipa ni zile ambazo umeajiri mtu itabidi ulipe ile pay as you earn, kwa sababu ukimpa mtu mshahara lazima upeleke kodi yake TRA. Ukimpa mtu kazi, kwa mfano consultants, umekata ile kodi, ile withholding ile lazima ufanye. Hizo ndio kodi ambazo tunatakiwa tuzilipe. Zingine zote sisi sio wafanyabiashara, hatuna profit, hatuna faida. Kulipa ile kodi ya kampuni kila mwaka, ile corporate faida kwetu ni kutaka zile hizo za wahisani ambazo zinakwenda kusaidia wananchi, zinazokwenda kucomplement kazi za serikali zianze kupigwa kodi. Na tumetokea mazingira ya namna hiyo ambayo mashirika mengine hela zao zinazovuka mwaka kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania kwa mwaka mwingine zimejikuta zinapigwa kodi. Na ndio maana tunasema tafsiri hii ikikaa vizuri kama tulivyopendekeza, walau kwa namna moja au nyingine tunaweza tukajikuta tumetatua kwa sehemu kubwa changamoto hii ya kodi kwa asasi za kiraia. Ingawa bado kuna vifungu vingine vingi sana, tunadhani bado tunaendelea kufanya kazi, tunaendelea kushawishi serikali, tuko karibu na TRA. Tunashukuru juzi mliona hapa tulizindua ule mwongozo. Tunakwenda kwa kweli, tuna hatua nyingi tumepiga. Hatuwezi kusema kwamba tuja achieve. Kuna vitu vingi sana tumevipiga ndani ya miaka mitano. TRA imekuwa karibu sana na wadau wa sekta hii, Wizara ya Fedha pia imekuwa karibu sana, ofisi zetu zote za wasajili tumekuwa karibu, na sisi wadau tumejiunganisha vizuri, tumejicoordinate vizuri, tunatumia mitandao yetu hii kuhakikisha kwamba tunapeleka elimu ya kodi kwa sekta, lakini pia zile changamoto tunaziweka vizuri, tunaziandika vizuri, tunaziwasilisha. Na ndio maana unaona hata walau tumeona haya madogo yaliyokuja, ingawa sisi tunadhani bado tungeweza kufanya vizuri zaidi. Bado kuna vifungu ni kandamizi kwa sekta ya asasi za kiraia vinapaswa kubadilishwa, na sheria ya kodi tutambue sisi kama ni wasaidizi wa TRA katika kukusanya kodi na sio watu ambao tunapaswa kupewa kodi kubwa kubwa ambazo fedha zile za wahisani zinakwenda kuwasaidia Watanzania. Hayo tumewasilisha na kwa kamati ya Bunge tunaamini kabisa kwamba tulichowasilisha kitaweza kufanyiwa kazi na wabunge pia watakapokwenda kujadiliana kwenye bunge sasa lile kubwa, mswada utakapofika bungeni tunaamini watatusikia haya tuliyosema, kwa sababu kuna level mbili, kuna level ya kamati, bado kuna level ya bunge. Kwa hiyo sasa wote kwa pamoja tunaweza tusiwafikie watu wa bunge. Tunazungumza hapa ili tuwafikie wabunge pia wote waelewe kwamba wabunge wenyewe wengi wana miradi hii, wabunge wenyewe wengi wana asasi za kiraia. Kwa hiyo wajitahidi, tunawaomba wasaidie kuzungumzia sekta hii ya asasi za kiraia kwa sababu ni sekta ya kijamii, waone umuhimu sana wa kupunguza huu mzigo na tutambuliwe vizuri na tafsiri hii tulioipendekeza ili iweze kukaa. Kwa kuanzia hapa ni mwanzo mzuri, pengine mwakani wabunge watakapoanza kujadili mswada huu na kamati kama itakapoanza kujadili mswada huu, basi tunaomba mapendekezo yetu haya walau katika eneo hili la tafsiri pamoja na mambo mengine ambayo tumesema mengi tunadhani yanaweza kuzingatiwa. Lakini kingine kikubwa kwenye mabadiliko haya ambayo tumeona ni kubwa ambalo mjue pia kwenye mabadiliko haya kuna kodi ambayo inatozwa kwa watumia mitandao wale wa influencers. Imetambulishwa kwamba mtu yeyote atakayelipa wale wanaitwa influencers kwenye mitandao hii lazima wakate zuio, wafanye zuio la kodi kwa 3%. Hiko hapa kwenye sheria ya kwetu hii imependekeza vitu kama hivyo. Kwa kuna hiyo ada kwa kuna hiyo ada ambayo itakuwa inakatwa kifungu cha kikianzisha kwamba wale wote ambao Kodi za juu kwa huduma za kidijitali zina tunashukuru kwamba wakati mwingine serikali inajaribu kuongeza wigo wa kupata mapato, kwa sababu kila anayepata kipato, mimi kama mtaalamu wa kodi, yeyote yule anayepata kipato anapaswa kukatwa kodi. Sasa wakati mwingine tunaweza kujikuta katika taifa kuna watu wanalipa kodi, kuna wengine hawalipi kodi. Sheria za kodi zinafanya zinataka income, mapato. Ukipata hela, kama mimi nimefanya kazi leo, kama wewe mwandishi umefanya kazi ukapata hela, unalipwa kodi, si ndio? Mtu yeyote Tanzania anayepata fedha kwa sababu ya kazi fulani anapaswa kukata kodi. Kwa hiyo hatukatai hata wale influencers, kama mtu anapewa hela milioni 5 kwa sababu ya kwenda kuzungumzia kile kitu fulani kwenye mtandao, nadhani ile milioni 5 inapaswa pia ikatwe kodi. Ni jambo la kawaida ambalo tunadhani sema sisi hoja yetu kubwa tu ni kwamba kodi hizi sasa zinazokwenda kwenye mitandao zisije zikatumika kutaka sasa kuua ule uhuru wa watu kutumia mitandao, uhuru wa kujieleza. Yaani nadhani tumetuelewa kwamba tumesema ni nzuri kabisa kwamba kila mtu akatwe kodi, lakini matumizi sasa ya kuweka kodi kwenye matumizi ya mitandao hizi za mitandao tufanye kwa umakini sana, kiasi kwamba tusije tukajikuta kwamba watu watashindwa kutumia mitandao. Hii mitandao imetengenezwa bure, ipo, wananchi wanaipata bure, na tuseme tu pale mtu atakapotaka kutumia mitandao kupata fedha, yani manake analipa kwa ajili ya mitandao. Unajua kuna matumizi ya mitandao ziko nyingi. Kuna mtu anaweza akawa anafanya tu kutangaza biashara yake, ile biashara ndio itapigwa kodi. Kwa hiyo hatuna tatizo. Kwa mfano mtu anauza nguo akatangaza kupitia Twitter au Instagram, mimi nauza nguo nguo nguo, kitakachopigwa kodi ni zile nguo, hiyo iko very clear. Ameuza nguo zake kwa shilingi milioni 100, hizo nguo ndo zinapigwa kodi, sio kwa sababu ametumia Instagram kufanya nini, kufanya biashara. Ile nguo tayari zinapigwa kodi. Hiyo hatuna shida na kwamba nguo ndo zipigwe kodi. Lakini sasa ikitokea kuna mtu anatumia Twitter, anatumia Instagram, anatumia chochote kupata rasilimali, nadhani tu ili kutenda haki kwa Watanzania wote. Kumbuka kuna mtu anauza nyanya anakatwa kodi hiyo hiyo shilingi 10,000 yake. Kuna mtu ana kibanda kidogo pale amejenga, TRA wapo wanamkata kodi. Wewe uliyeajiriwa, sisi tulioajiriwa wote, kila mwisho wa mwezi tunakatwa kodi. Nadhani Watanzania kama tunataka kuwa wazalendo, yoyote yule anayepata kipato fulani ni vizuri ukachangia kwenye kodi, kwa sababu kodi ndio zinafanya hizi huduma za msingi. Kwa hiyo kwa kuwepo kwa kodi, kwa mtu yule ambaye anatumia njia yote ile kupatia kipato. Sasa hivi dunia imebadilika. Mitandao ipo. Kwa hiyo kama kuna mtu amekuwa creative, amekuwa na ubunifu zaidi, akataamua kutumia mitandao kupata hela, ni jambo la kushukuru na kupongeza. Lakini ni vizuri sasa kama taifa kwamba chochote ambacho anakipata sio walau kodi ipatikane. Hiyo ni jambo ambalo hatuna tatizo nalo. Nadhani ombi yetu kubwa ni kwamba angalizo kwamba huu utaratibu wa kodi kwenye mitandao, kwenye watu ambao wanatumia mitandao kupata na rasilimali, basi uangaliwe kwa jicho zuri sana, isije ikatumika baadaye kuminya uhuru wa watu kutumia mitandao, uhuru wa watu kujieleza, na hiyo ndio concern yetu kubwa. Lakini hatuna tatizo na serikali kuongeza maeneo ya kutambua watu, maeneo ambayo watu wanapata vipato, kwa sababu kodi ya vipato inatakiwa wote tulipe. Itaonekana tunawaumiza Watanzania wengine kama wengine watalipa na wengine watakuwa wanapata hela halafu hawalipi. Nadhani hilo jambo ambalo tunashukuru, na kama litaenda vizuri, litakuwa utaratibu vizuri, basi hatutasikia kelele watu fulani wanalalamika tena mitandao imeshuka na vitu kama. Kwa hiyo kwa ufupi hayo ndio ambayo tumewasilisha.
Ndugu waandishi wa habari, alichokigusa wakili Onesmo ndicho ambacho leo tumekiwasilisha bungeni, na sisi ndo kilio chetu wana sekta ya NGO, kwa maana asasi zote za kiraia, juu ya mswada huu. Kama tulivyoweza kusoma tangu mwanzo kwamba mswada huu umejikita sana, na sisi tunaomba tafsiri nzuri ya serikali iangazie kwamba hii tunaposema hizi NGO ama asasi za kiraia maana yake hasa ni nini. Sisi tumeweza kushauri kwa njia nzuri kama alivyoweza kusoma wakili Onesmo, na sisi tunaomba na tunasisitiza tafsiri hiyo ichukuliwe hivyo ilivyo, na maana ndio uhalisia wa asasi za kiraia, na ndio inatoa picha halisi ya asasi za kiraia kwamba ni nani profit, hazitengenezi faida na wala hazilengi faida mahali popote. Kwa hiyo na serikali tunaiomba ichukulie tafsiri hiyo. Kwa hiyo ikichukulia tafsiri hiyo, maana yake hakutakuwa sasa na hizo kodi. Maana yake serikali Itakubaliana na sisi tunaotoa haya maoni kwamba kodi zingine ambazo sio za lazima hazitoweza kutozwa sasa kwa asasi zote za kiraia. Kwa mfano, mtu unahitaji gari lako, unaenda kununua gari, kwa nini utozwe kodi? Kuna zile kodi za lazima ambazo tunazifahamu, kwa mfano kama kodi za pay as you earn, mimi nimetafuta consultants, lazima nipeleke hizo withholding tax na kadhalika. Lakini hizi kodi zingine ambazo sasa sisi asasi za kiraia tunashauri serikali na tunaomba kwamba iondoe, kwa sababu hakuna uhalali na wala hakuna ulazima wa kuweza kutoza kodi hizo. Lakini pia tunashukuru wenzetu wameweza kuona pamoja na kwamba mapendekezo haya na ushauri huu kutoka kwenye sekta kwa kuongozwa zaidi kwenye masuala ya kodi, ambapo THRDC, mtandao wa THRDC ulikuwa kipaumbele sana kwa wanazaki wote nchini kuhakikisha kwamba kwanza watu wanauelewa kuhusu masuala ya kodi, lakini pili watu wanauelewa kuhusu masuala ya charitable status, lakini tatu kuhakikisha zile kodi ambazo zinaumiza zaki hazina mazingira rafiki kwenye asasi za kiraia zinaondolewa. Ile tu kutoa elimu kwa wanazaki wote, kwa maana asasi za kiraia wote, mtandao wa THRDC ulifanya vizuri kwa sababu ulitengeneza uelewa kwa wanazaki ambao hawakuwa na uelewa huo, na hata serikali pia kuonyesha ushirikiano na mtandao huu wa THRDC ambao sisi pia ni wanachama, na NaCoNGO pia inajivunia kwa sababu ni mtandao ambao umekuwa ukiibua hoja nyingi za kusaidia zaki za asasi zisizokuwa za kiserikali nchini mwetu. Kwa hiyo mtandao huu pamoja na kushirikiana na serikali kuibua hizo vitini vya TRA, kuibua hizo elimu za kikodi, kuibua hizo masuala ya tozo zisizokuwa na uelekeo mzuri kwenye taasisi zetu. Mimi nafikiri pamoja na yote hayo, Mheshimiwa Rais alipokutana na asasi za kiraia mwaka juzi kwenye NGO Forum alipokea mapendekezo haya, ambapo kikubwa yalikuwa yameratibiwa na mtandao wa THRDC, Wizara ya Fedha na kodi na kamishna wa TRA nchini. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alipopokea yale, aliahidi wanazaki kwamba atayafanyia kazi kupitia vyombo vyake. Hivyo hivyo Waziri Mkuu alipofuatia kwenye kikao kilichofuatia cha NGO Forum alipokea kwa sababu yalitoka kwa wanazaki, baada ya kuona kwamba ni changamoto kubwa kwa wanazaki na sasa ni muda mkubwa wa kuweza kuyarekebisha. Lakini makamu wa rais mwaka jana alipokea changamoto hizi. Sasa tunashukuru kwamba wameweza kuona katika engo hizo mbili, kwa maana ya mazingira na afya. Sasa tunaomba sasa kamati ya bunge inahusiana na masuala ya fedha iyachukue haya mapendekezo yetu pamoja na yale ambayo yaliwasilishwa kwenye NGO forums tatu ambazo zimepita zikiwa zimelenga kushauri masuala mazima ya kusaidia hizi asasi za kiraia na hususan kwenye masuala ya kodi, lakini pia iondoe kodi ambazo zinaumiza asasi za kiraia. Kwa mfano, kuna uwiano gani ama kuna utofauti gani shughuli sisi tunazozifanya kama wanaasasi na shughuli wanazozifanya TASAF? Ukienda TASAF wao hawatozi kodi, lakini kwa asasi za kiraia tukiagiza magari tunatoza kodi. Unaweza ukaona ni kwa namna gani ambapo ni swala la kuelewa tu wenzetu, na ndio maana tuna influence kamati ya bunge iweze kuyachukua haya mapendekezo na iyafanyie kazi. Tunafahamu si rahisi kuyachukua yote, lakini tunaomba tuchukue yale ya muhimu ambayo tunaona kabisa anapigiwa kelele ni mwiba kwa asasi za kiraia ili kuweza kusaidia, kwa sababu wote tunajenga nyumba iliyo moja na wote hawa ni Watanzania wa kwetu. Hakuna sababu ya kutoza kodi kwenye hela ambayo tayari imetoza kodi kwenye maeneo mengine.
Haya mapendekezo ni mapendekezo ya mashirika yote ya nchini hapa Tanzania. Kwa hiyo haya tumeyapeleka Bunge leo, kamati wameyasikiliza na wamesema watayapeleka mbele. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.